Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, siku nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii tukufu ambapo tunapatana tena katika Mizizi ya Habari. Tuna mengi ambayo tumekuandalia mpenzi mtazamaji, lakini kwanza tupate vidokezo. Mauti barabarani, watu wanne wafariki na wengine kadhaa kujeruhiwa katika barabara kuu ya Marsabit Moyale. Bajeti ya ufisadi, Azimio ya puuzilia mbali bajeti ya mwaka 2024-2025 huku ikitaka wabunge wake kupiga teke mswada wa fedha bungeni. Afueni kwa Wakenya, EPRA yapunguza bei ya mafuta ya petroli, dizeli na mafuta taa. Fagia fagia za Gachagua, naibu rais aendeleza vita dhidi ya matumizi ya mihadarati huku akifanya mkutano kutathmini hali hiyo.
Hii ni Mizizi ya Habari na Salma Swaleh.
Na mpenzi mtazamaji, tunakujia mubashara katika mtandao wetu wa YouTube at KUTV News Kenya. Vilevile unaweza kuzungumza nasi katika mtandao wa X at KUTV_Kenya. Mfasiri wa lugha ya ishara ni John Opio na mimi nafahamika kama Salma Swaleh. Karibu basi tukujuze kunradhi ambayo yamejiri katika pembe zote za dunia. Na siku 10 baada ya ajali ya Mai Mahiu iliyowaua watu 10, ajali nyingine ya basi imefanyika asubuhi ya leo katika eneo la Golf Chopa, barabara kuu ya Marsabit Moyale, iliyosababisha vifo vya watu wanne na wengine kadhaa kujeruhiwa. Kulingana na taarifa kutoka kwa mshuhuda, basi hilo lilipoteza mwelekeo kabla ya kubingiria katika barabara hiyo. Basi hilo la biashara lilikuwa likitoka Nairobi kuelekea Moyale kupitia Marsabit. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ya Marsabit, Nyambu Mwakio, miongoni mwa waliofariki ni wanaume wawili, mwanamke mmoja na mtoto mmoja wa kike. Miili hiyo imepelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Marsabit ambapo majeruhi pia wanapokea matibabu huku upelelezi zaidi ukiendelea ili kujua chanzo hasa cha ajali hiyo. Na kwingineko, muungano wa Azimio umetoa msimamo wake dhidi ya bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2024-2025 iliyosomwa bungeni jana na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u. Muungano huo ukidai kuwa kuongezwa kwa mgao wa ofisi kuu za serikali kutatoa mwanya wa ufisadi mkubwa katika mwaka ujao wa kifedha. Azimio sasa ikitaka wabunge wa mrengo huo kupinga mswada huo bungeni.
Hotuba ya bajeti iliyosomwa na Waziri Ndung'u bado ikiwa mbichi kwenye kumbukumbu za Wakenya, muungano wa Azimio sasa unapinga bajeti hiyo kwa misingi ya kufadhili ufisadi.
This is a budgeted corruption in the name of tea, mandazi and flowers.
Muungano huo sasa unadai kuwa nyongeza ya mgao kwa afisi kuu serikalini zikiongozwa na ile ya rais na naibu wake ni njama ya kuwaandalia minofu viongozi wakuu katika serikali ya Kenya Kwanza.
This is a 23.6 billion increase in recurrent expenditure. This is a budgeted corruption in the name of tea, mandazi and flowers. This is not development.
by sheer eating.
Azimio imesema kuwa itafumbua mfumo mbadala wa bajeti utakaotoa mgao kwa mahitaji yanayokwaza Wakenya, ingawaje muungano huo haukutoa mwongozo kamili wa jinsi gani mpango huo utatimizwa.
We call for quick action to bring those responsible for this breach of trust accountable and to lobby for a budgetary framework that prioritizes the needs and concerns of all Kenyans, not just the privileged few.
Muungano huo pia umelalama kuhusu mapendekezo ya kodi za kufadhili bajeti, ukidai kuwa nyongeza ya ushuru inakinzana na falsafa ya bottom up ya Kenya Kwanza kwa kuongeza mzigo wa uchumi.
It simply does not stimulate economic activity. It does the opposite and seeks to tax every adult Kenyan 24,000 shillings more, additional to all what we all know as, for example, the housing tax and the very lean pay slips. Ladies and gentlemen, this can only be termed as a reckless race to the bottom.
Wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi wa Azimio walipinga mapendekezo ya ushuru wa magari, ile ya huduma za kidijitali, ushuru wa eco levy na nyongeza ya VAT kwenye bidhaa za kimsingi kama vile mkate, kati ya mapendekezo mengine.
Bread and other necessities will now be subject to a standard rated VAT instead of zero rated VAT, which will directly affect household spending and drive up the already expensive cost of living. As Azimio, we firmly believe that these are serious ramifications for Kenya's economy and standard of living if the bill is passed.
Huku ripoti ya mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 ukitarajiwa kuwasilishwa bungeni juma lijalo kwa mjadala, Azimio imewataka wabunge wa muungano huo kusitisha mipango yote ya usafiri ili wawepo kupiga kura dhidi ya mswada huo.
All members of the National Assembly are to suspend any planned trips or any activities that would see them out of Nairobi for the duration of the consideration of the Finance Bill 2024, and that means from the date of tabling on Tuesday next week until a vote is taken.
Kamati ya fedha bungeni itawasilisha ripoti yake kuhusu mswada wa fedha kirasmi bungeni Jumanne wiki ijayo. Munene Weru, Runinga ya KU.